Ulipata taarifa ukiwa katika wakati gani? Taarifa za msiba marehemu.
Nilipata taarifa asubuhi leo wakati najiandaa kutoka kwenda kazini, nilipigiwa simu na bosi wangu, nikaambiwa mama ametutoka, japokuwa jana tulikuwa pamoja kule hospitali mpaka kuingia ICU, nilibahatika kumuona. Kwa hiyo mpaka dakika zake za mwisho nafikiri na mimi nilibahatika kumuona.
Pengine alikuwa anapata nafasi ya kuzungumza ama alikuwa katika hali ambayo hata kuzungumza hawezi.
Alikuwa hayuko kwenye nafasi ya kuzungumza, alikuwa hasemi wala haongei wala hafungui macho, na madaktari walisema baada ya masaa 48 kukamilika ndipo wanaweza wakatoa taarifa kamili za mgonjwa wetu. Yeah.
Wanahuba, mmepoteza kiungo wa namna gani? Mlikuwa mkifanya naye kazi, alikuwa akipendwa, kiungo kimepotea kwa namna gani?
Tumepoteza mtu muhimu sana wa maisha ya familia ya Huba. Tumempoteza msanii mkubwa sana. Tumempoteza mama ambaye alikuwa kinara wa tamthilia ya Huba na alikuwa ni mama wa watoto, na mama akizungumza ni kama mama, alikuwa ni mwingi wa kushauri, alikuwa ni mwalimu wa wasanii. Hivyo tumempoteza mtu muhimu sana katika maisha ya Huba.
Kuna mabinti ambao wamekuwa wakitazama kazi zake, lakini pia hata wapo ambao mpo nao kwenye tamthilia kwa ujumla, bila shaka wana vitu vya kujifunza.
Naam.
Una nini cha kuambia wakichote kama sehemu ya alama ambayo wabaki nayo katika maisha kupitia mama yetu?
Mama alikuwa ni mwingi wa hekima na busara, alipenda watu, alisaidia watu, alishikamana na watu, aliwashika watu mikono, aliwanyanyua watu. Kwa hiyo ni njia nzuri ya kuangalia kama sehemu ya kupita kwa kila mtu. Yeah.
Watoto wa marehemu wako katika kipindi kigumu sana ambacho nakipitia. Sisi pia wote ni watoto wake, lakini wale ni watoto ambao amewazaa, bila shaka pia inawagusa kwa mbali zaidi. Hebu neno la faraja kwa wanafamilia kwa ujumla, ikiwemo watoto wake.
Nawapa pole, na huu ni msiba wa kwetu sisi wote. Tutaendelea kushikamana na kushirikiana katika kila jambo, na sisi ni familia yake pia. Sisi ni watu ambao tuko pia karibu na watoto wake. Kwa hiyo tutaendelea kuonyesha ushirikiano kadiri ya uwezo wetu. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa ujumla tunaweza tukaanza wapi? Kwa sababu ni muda mrefu sana, pengine Huba wengine wanajua miaka hivi karibuni kizazi cha 2000 na nini, lakini nyewe mmeanza toka muda mrefu sana. Historia yako na marehemu iko vipi?
Yaani kifupi ni kwamba unajua sisi wasanii wa zamani tuna nidhamu na tulikuwa tunapendana, na ndio maana unaona mpaka leo tunaishi pamoja, tunafurahi, tumekuwa kama familia. Kwa kweli kama nilivyokueleza, Grace Mapunda kwangu mimi nilikuwa namuona kama mama, kwa sababu mwanzo alivyokuwa yuko kwenye kundi lake jingine ambalo alikuwa anafanya nayo kazi, ni watu ambao yani kwa mfano labda mimi nilikuwa Kaole, yeye alikuwa mambo nini kuitwaje Nyota Simba sijui ni nini, kundi fulani alikuwa nalo. Baadaye akaja Kaole, na bado tunakutana, tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja, tunakutana kwenye mamovie, tunakutana kwenye tamthilia, na mpaka leo unavyotuona tuna karibuni miaka karibuni 7 tukiwa wote pamoja kwenye kazi moja ambayo ni Huba. Toka tulivyoanza tukiwa wembamba wadogo mpaka tumenenepa, tumekuwa watu wazima tukiwa ndani ya Huba. Na nikisema hivyo nadhani unanielewa kwamba tayari tumekuwa ni familia, ni ndugu, tuna matatizo, tunasaidiana, magonjwa, manini, vitu vyote. Yaani ni familia yangu mimi Tessa, kwetu sisi wana Huba wote, sisi ndio familia yake na yeye sisi ndio familia yake. Kwa hiyo sijui nizungumzeje, kwa sababu ni mtu ambaye nimetoka naye mbali mno. Unajua mkishakuwa marafiki au ndugu wa karibu huwezi kumzungumzia mtu sana zaidi ya kusema tu kwamba hivyo, yani sijui nimzungumzieje, lakini ni mama kwangu.
Sawa sawa. Anatajwa kuwa miongoni mwa wakina mama mahiri sana kwenye tasnia ya uigizaji.
Yeah.
Yaani ameweza kumaintain kizazi toka alipoanza kazi mpaka anafika alikuwa bado yuko kwenye piki yake.
Yeah.
Unadhani siri, kwa sababu umekuwa naye kwa muda mrefu, ilikuwa ni nini hasa ambayo ilikuwa imemfanya aweze kuwa mahiri kwa miaka yote?
Kitu kimoja unajua, ukipenda kazi yako nawe inakupenda. Mama alikuwa anaipenda kazi yake, na mama alikuwa ukimpa sini anaifanyia kazi vizuri. Kwa hiyo hata ukimpa script kwamba anajua kabisa hapa script inaelezea hiki, lakini nisitoke nje story, atajiongezea mbwembwe zake na utapenda sini yake. Kwa mfano hata ukimpa sini za huzuni anafanya, ukimpa sini za roho mbaya anafanya, ukimpa sini yoyote ambayo unahisi kwamba hii itamcover Grace Mapunda Tessa, basi anaweza, kwa sababu anaipenda kazi yake na ana nidhamu na kazi yake. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha wasanii wakubwa wengi wa zamani, kwamba tuna nidhamu na tumevumilia mpaka leo unaona tunapata mafanikio kupitia sanaa, kwa sababu tunaipenda kazi yetu na hatujawahi kuitupa, kwa sababu kitu unasema ukikitupa.
Na cho kinakufanyaje, kinakutupa. Kwa hiyo mama alikuwa anaipenda kazi yake na ana nidhamu nayo, na ndio maana imempa maisha na mafanikio mpaka leo unamuona ameondoka. Ameondoka akiwa yuko katika kazi yake, kwa sababu yupo ndani ya story na story ilikuwa inaendelea akiwepo naye, na juzi tumeshuti, tunashuti na yeye ndo niko naye kabisa nyumba moja, anytime ndo tunacheza wote. Kwa hiyo nikiingia location lazima niwe naye na lazima tuonane. Kwa hiyo kiufupi, kwa upande wangu naumia sana kwa sababu nimempoteza mtu ambaye anytime nilikuwa niko naye.
Wewe ni mwanafamilia, ameacha watoto. Ukiwa kama mwanafamilia, faraja pia kwa watoto wa marehemu, familia, watu wote pia walioguswa na msiba huu.
Wako
Neno lako kwa familia ambao wote kwa pamoja mmeguswa na msiba huu, ikiwemo watoto wake ambao kwa sasa hivi wako kwenye majonzi pia, neno lako la faraja kwao.
tujikaze, kwa sababu sote njia yetu ni moja, kwamba imetokea ghafla, mama ametutoka, ameondoka, siwezi kujua siku yangu, siwezi kujua siku ya mwingine, siwezi kujua siku yako. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuvumilia na kwenda kumstiri mama yetu kwanza, then baadaye huzuni utakwenda na utaisha, lakini tutamkumbuka na kumwombea zaidi. Kwa hiyo hapa nawaombea tu ndugu zangu, sisi wanafamilia wote ambao tumeumia kwa sasa hivi, tujikaze, japo tunaumia sana na tunaumia kweli na wanaumia mno na ndugu zake pamoja na watoto wake, lakini naomba kwa sasa hivi tujikaze, tuweze kufanya ratiba na mambo mengine, tuende tukamstiri kwanza mama, mengine yatafuata.
Shukrani sana, pole sana.
Asante, asante.
Kwa jina naitwa Rajabu. Kwa jina naitwa Rajabu Jumanne, ni msanii wa filamu. Grace Mapunda nimefanya naye kazi moja ya Emedi inaitwa Maskini wa Mungu. Bi mkubwa nilishawahi kukaa naye wakati tuko kambi, tumepiga sana story kuanzia asubuhi ile mpaka usiku, tukienda kushuti tunapumzika, tunapiga story. Kiukweli mimi nilikuwa naomba kuambia wasanii wa kike waige sana kwa mama Grace Mapunda. Yaani bi mkubwa enzi ya ujana wake mpaka alipofikia, kwa sababu sio mzee, ni mtu mzima, mama wa makamo, alikuwa anajistiri sana, alikuwa anapenda sana kujistiri. Sio kwamba hawezi kuvaa kama wanavyovaa vijana, lakini alikuwa anawaonesha, umeona, kwamba hivi mnavyofanya sio vizuri. Na wasichana wote wa Bongo Movie, si ndio? Kwa uzuri hawamfikii Grace Mapunda, na kwa usanii katika kuigiza hawamfikii Grace Mapunda. Yaani yule bi mkubwa ni pengo limeondoka, yaani ni pengo ambalo halizibiki kwa wasanii wa kike, ni pengo ambalo halizibiki kwa wasanii wa kike. Sijui kama tutampata msanii muigizaji ambaye alikuwa ana maadili, alikuwa anawafundisha vijana maadili mema kama Grace Mapunda.
Na umesema mlikuwa mkiongea kwenye seti usiku kucha mkiwa mnashuti, na mlikuwa mnaongea kuhusu nini haswa?
Tulikuwa tunaongea mimi, yeye pamoja na Emedi, kwa sababu movie ilikuwa ya Emedi.
PhD.
Emedi Juma, dogo mmoja Mzanzibari, lakini alikuwepo hapa, alituita, alitukusanya yeye, tukaenda kambi. Kwa hiyo alikuwa anamwambia Emedi, jitahidi, jitahidi, ndoto zako utafikia malengo.
Taarifa ya msiba upande wako ilikujaje?
Taarifa msiba upande wangu, mimi naendesha bodaboda, ni msanii lakini naendesha bodaboda, niko Magomeni pale kanisani. Sasa kuna saluni moja ya ndugu yangu anaitwa Mudi. Sasa nilikuwa naenda kwenye Tigo Pesa kwenda kuweka vocha. Mudi ananiambia, wewe mbona upiti kuja kusalimia hapa ofisini? Naambia brother nakuja. Mbona unanongwa? Ananiambia sio nongwa, hebu njoo, wewe ni msanii, lakini kwa nini upende kufuatilia taarifa? Naambia taarifa gani? Bwana, hebu njoo ndani. Nikaingia mle ndani saluni. Kuingia ndani mle saluni, ananiambia unamjua huyu? Si msanii mwenzio Grace Mapunda? Nikamwambia mama yangu huyu. Kafariki, msiba uko Sinza Vatikani. Nikasema basi haina neno, tutaenda kujumuika. Umeona? Na kila siku kaka, mimi napita hapa, mimi napita kila siku naita abiria Sinza, lakini sijui kama bi mkubwa alikuwa anakaa hapa. Yani leo ndo nimejua.
Bi mkubwa alikuwa anakaa hapa. Ningekuwa nakuja hata kumsalimia.
Pole sana.
Bwana,
Tukumbushe jina lako.
jina langu naitwa Rajabu. Ni mzaliwa wa Mwanza, Msukuma, lakini niko hapa Dar es Salaam, nimefanya filamu na bado nafanya filamu, ila bado sijapata mtu wa kunishika mkono. Kwa hiyo nilikuwa naomba wasanii wanishike mkono na mimi niwe kama wao. Wasanii tumejawa roho mbaya, tumejawa chuki, hatupeani kazi, tunadharauliana, lakini unayemdharau leo utamheshimu kesho. Anayenidharau mimi Rajabu leo ataniheshimu kesho.
Asante.
Asante.